La maendeleo ya wanawake limewataka viongozi humu nchini kuweka kando maslahi yao na kuangazia mchakato wa kuleta amani humu nchini. Mwenyekiti wa shirika hilo Bi Rahab Mwikali amezitaka pande husika katika majadiliano yanayosubiriwa kuanza wiki ijayo kulegeza misimamo yao ili nchi hii iweze kusonga mbele. Aidha, Bi Mwikali anapendekeza kushirikishwa kwa viongozi wanawake kwenye meza ya majadiliano, akisisitiza haja ya kutumia fursa hiyo kutafuta suluhu la kudumu.
This is the nation, and this is the God. This is the nation of 50 million Kenyans. We want to get it right, not just for the next 5 years, not just for any term of any president. We want to get it right for eternity. How will Kenya look like 50 years from now, so that we get ourselves out of this conversation, so that we put Kenya on the table as we speak, so that political parties and all these things we are hearing do not take the center stage. We are doing a call that the center stage is us Kenyans, all of us, wherever we are. We are requesting both the government, therefore, and the Azimio leadership, and that is His Excellency the President and the former Prime Minister, to consider the voice of women in this dialogue table.
Tusalie katika masuala ya amani na mazungumzo ambapo wazee wa kaya wa jamii